Msikilizaji wa Simulizi Mix, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Sanduku la Siri. Hii ni sehemu ya 7 katika msimu wa pili. Kabla hatujaendelea na sehemu ya 7, nikukumbushe tulipoishia katika sehemu ya 6. Sijui nimwambie Keri kuhusu pete. Shani alijiuliza kimoyomoyo akimtazama Keri usoni wakiwa wanakula matunda, yeye akiwa na tunda lake mkononi. Mbona haulishani? Hamna, nakula. Nikulishe? Hapana Keri. Shani alijibu huku Nyani Moga akiwa amemkazia macho mwanadada huyo, bado akiwa hana imani naye tena, hasa kuhusu swala la pete, maana alimuona akienda nyumbani kwa mwanamfalme Gadi na kukabidhi kitu kwa askari wa nje ya jumba hilo, kisha akaruhusiwa kuingia ndani. Nyani Moga akatikisa kichwa chake kumsikitikia Keri ambaye hakutaka kumsikiliza, bado akimwamini mwanadada huyo. Moga na Njiwa wakatazamana huku nyani huyo akimuonyesha ishara kwa kidole kuhusu pete, akimuuliza kama ana mpango wowote ule. Akapiga piga mabawa yake mawili kumaanisha atakachoambiwa yupo tayari kukifanya. Basi msikilizaji, karibu tuendelee sasa. Ndani ya jumba makasri la mfalme, chumbani kwa Jenerali Faru, mpiganaji wa zamani na mchepuko wa Malkia Lelinda, mambo yalikuwa mazito baada ya mwanamama huyo Malkia kumfumania Jenerali Faru akiwa na shangazi yake Bindota kitandani, wakiwa mahabani wanashikana shikana na kubusiana busiana. Akabaki ametoa macho na wao wawili wakiwa wametoa macho wakimwangalia kwa mshangao. Sekunde kama 30 na kitu zilikatika bila yeyote miongoni mwao kuzungumza kitu. Ndio nini hiki ambacho nakiona? Aliwauliza. Lelinda, ngoja nikuelekeze kitu. Faru alimwachia mwanamama Ndota aliyekuwa amemshikilia na kuinuka ili amfuate mwanamama huyo. Hapana, sihitaji maelezo yoyote Faru. Nachouliza ni kitu kimoja tu. Hiki ni nini ambacho mimi nakiona? Alikuja tu kunibembeleza hapa baada ya kuniona nimekuwa mnyonge kutokana na yanayoendelea kwenu, wewe na mtoto wetu Gadi. Ni kweli Lelinda, nimekuja tu kumfariji Faru kwa kipindi kigumu ambacho anakipitia, wala sio mengine unayo hii. Siwezi kuamini kama wewe shangazi unaweza kunifanyia hivi. Endeleeni tu, wala sijawakataza, malizaneni. Aliongea na kugeuka, akafungua mlango na kutoka haraka, akiwaacha chumbani wakiwa bado wanatazamana tu. Umeyataka haya wewe mwanamke? Toka haraka chumbani kwangu. Nimeyataka wapi wakati hata wewe pia ulikuwa unataka? Wewe vipi? Nimesema toka haraka chumbani kwangu. Jamani Faru, usinifanyie. Nimesema hivi, toka haraka chumbani kwangu. Wewe mwanamke unielewi? Alimkaripia akiwa amesimama huku amemnyoshea kidole. Sawa, natoka Faru, lakini ukinihitaji wewe tu niambie. Mwanamama Ndota alimjibu na kuinuka taratibu huku akitabasamu, akionekana hana wasiwasi kabisa na alichokifanya kwa mpwa wake. Alipotoka tu jenerali akabaki amesimama anatembea tembea huku amejishika kiuno na akijikuna kichwa chake, maana hakukawia akatoka chumbani humo haraka haraka. Msaidizi wa Malkia Lelinda mwanamama Ishata alikuwa amesimama mita kadhaa akiwa anatazama kinachojiri kwenye korido ya vyumba hivyo vya kulala. Akamwona bosi wake huyo Malkia akija haraka haraka huku amekasirika. Akampita kama hamjui vile. Mtukufu Malkia, kulikoni? Alimuuliza huku akimkimbilia nyuma nyuma. Niache Ishata, sihitaji kuzungumza na mtu kwa sasa. Malkia Lelinda aliongea na kushuka chini bustanini, huku mwanamama Ishata akibaki amesimama barazani, akishindwa kuendelea kumfuata Malkia baada ya kupewa onyo hilo. Nyuma Jenerali Faru alikuwa naye akija mbio mbio kumfuata Malkia chini, naye akampita mwanamama Ishata ambaye alibaki kinywa wazi huku akiwa amejishika kiuno. Alipogeuka akakutana na mwanamama Ndota, akashtuka, na sasa huyu wa sasa wala hakupita kimya kimya. Alifunga breki mbele yake huku akimtazama kwa macho makali. Bila shaka wewe ndiye chanzo cha yote haya. Hapana, mimi sijafanya chochote kile. Oh, hata mimi naona. Subiri dawa yako iko jikoni.
Mwanamama Ndota mchawi alimwona msaidizi huyo mkuu wa Malkia Lelinda na kuondoka haraka. Lakini yeye hakushuka bustanini kama alivyoshuka Malkia na Faru. Yeye akaendelea na safari yake kwenda upande mwingine na sio ule wa chini bustanini. Leo nimeyachota kwa kweli, sina budi kuyaoga kabisa. Mwanamama Ishata alizishusha pumzi akiongea mwenyewe kwa sauti ya chini. Nini kinachoendelea? Ghafla aliulizwa, akashtuka na kukutana na mwanamfalme Gadi akimtazama. Mtukufu mwanamfalme, hakuna kitu chochote kinacho. Acha kunificha. Nimeona watu wanafuatana. Kuna nini kinaendelea? Hakuna kitu mtukufu mwanamfalme. Basi nitajionea mimi mwenyewe. Alijibu na kwenda chini akishuka kuelekea bustanini alipoenda mama yake na Jenerali Faru wawili. Mtukufu mwanamfalme, usiende tafadhali. Ui, usiende. Alimzuia akitaka kumnyoshea mkono lakini hakumsikiliza. Akaelekea mpaka chini bustanini. Basi Malkia alifika nyuma ya kasri lake hilo kwenye bustani ya maua kukiwa na askari wawili wamesimama na silaha zao, upanga kwa mkuki wa chuma, wakiimarisha ulinzi. Na Jenerali Faru akaja nyuma kuwaonyesha ishara ya askari hao ili wawapishe wazungumze faragha. Wakatii amri na kuondoka wakiwaacha wawili hao tu. Lelinda, unataka nini Faru? Sihitaji mazungumzo na mtu yoyote kwa sasa. Nisikilize Lelinda, kwanza nikueleze kiukamilifu. Alimshika begani, mikono yake ikatolewa na kutupwa huko. Nimesema sihitaji mazungumzo ya aina yoyote ile na mtu yoyote yule Faru. Kwa nini unashindwa kunielewa? Mtu yoyote, lakini sio mimi. Nitaka kukuambia kuwa ni shangazi yako Ndota ndiye aliyeanza kunisumbua sumbua mpaka leo akaja chumbani kwangu bila ruhusa yangu. Ni mtu mbaya sana yule mwanamke. Aliongea na Malkia Lelinda taratibu, akamgeukia na kumtazama usoni, maana hapo awali alikuwa amempa mgongo. Faru akamtazama kwa tabasamu, lakini akashangaa anazabwa kofi zito la shavuni. Akajishika akiugulia maumivu. Wakati mwingine mtu akikwambia sitaki kuzungumza na wewe, basi umwache na usiongee upuuzi wa aina yoyote ile. Alimjibu mwanaume huyo na kutaka kugeuka kuondoka, lakini akakutana na mtoto wake mwanamfalme Gadi akiwa amesimama anatizama kinachoendelea kwao. Mama, nini kinachoendelea kwani kati yako na huyu mwanaume? Haya ni mambo ya wakubwa. Tena ni magumu sana, hutaki kuingilia. Alijibiwa na mama yake huyo ambaye aliongea na kumpita taratibu, akimwacha kijana huyo akiwa amesimama na baba yake huyo ambaye anasadikiwa kuwa ndiye baba yake mzazi. Una shida gani na mama? Ni jambo letu wawili mwanangu, hupaswi kuingilia. Alimjibu akimshika begani, lakini kijana huyo akaushika mkono huo na kuutoa taratibu. Mimi sio mtoto wako, sina baba kama wewe. Alimjibu na kugeuka kuondoka taratibu, huku Jenerali Faru akimtazama. Najua hunikubali kwa sasa, lakini kuna siku tu utakuja kunikubali Gadi, haina shida. Alitabasamu. Msikilizaji, Jenerali Faru kwa hasira akachomoa kinyago ama maski aliyoivaa usoni kwake na kwenda ndani akiwa kama alivyo. Akafika mpaka kwenye korido ya chumba cha mfalme alichokuwa amelala amepumzika, na mlangoni wakiwa wamesimama askari wawili na silaha zao, mapanga na mikuki ya chuma, kukiwa hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia kwa wakati huo kutokana na amri ya tabibu ama daktari mkuu wa familia hiyo. Alipofika akataka apite moja kwa moja mpaka chumbani humo, lakini akazuiliwa na askari hao kwa mikuki yao ya chuma. Nahitaji kuonana na mtukufu mfalme. Amepumzika kwa sasa, hairuhusiwi kuingia kumuona, lakini ni kwa amri ya mtukufu Malkia ndiye aliyenituma. Aliwadanganya wakageukiana na kutazamana. Kwa nini hajaja na Malkia mwenyewe? Mbona hajasema chochote? Tutakuaminije? Kwa hiyo nipeleke hili jambo kuwa mmekataa ujumbe wa mtukufu Malkia, kwamba usifike kwa mume wake, si ndio? Basi unaweza kuingia japo kwa dakika chache. Walimruhusu na moja kwa moja akaingia chumbani taratibu na kuufunga mlango kwa ndani, akigeukia ukutani na kumpa mfalme mgongo asimuone pindi atakapoamka. Uishi milele mtukufu mfalme, Alimsalimia mzee huyo kitandani akafumbua macho yake taratibu. Baada ya kusalimiwa akakutana na askari aliyekuwa amempa mgongo. Hujambo? Nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani? Kwa wakati kama huu? Nimejiruhusu mimi mwenyewe mtukufu mfalme. Ni miaka mingi imepita bila kuzungumza mimi na wewe. Unazungumzia nini? Ni nani wewe? Mbona umenipa mgongo? Ni mimi hapa mtukufu mfalme. Jenerali Falu aligeuka mzima mzima huku akitabasamu na kumtazama mzee huyo mfalme kitandani. Falu! Mfalme alitoa macho akishtuka baada ya kumuona mlinzi ama bodyguard wake mkuu wa zamani aliyejaribu kumpindua, ambaye alijua ameshauawa kwa miaka mingi, akiwa hai mbele yake leo. Wamekutana uso kwa uso, macho kwa macho. Ndiye mimi mtukufu mfalme, aliongea akiinamisha kichwa kama salamu ya heshima. Falu, si ushakufa wewe? Mfalme Tobeki alitoa macho baada ya kukutana tena uso kwa uso na jenerali huyo mlinzi wa zamani akiwa hai. Wala sikufa mtukufu mfalme, nilikuwa hai kabisa. Japo nilijaribu kutoa uhai wangu, lakini mkeo hakukubali hilo litokee kwa sababu ya mapenzi yake kwangu. Unazungumzia nini? Alishikwa na hasira akitaka kuinuka kitandani, lakini akajishika kifuani upande wa moyo akahisi maumivu makali. Wala usipate shida ya kuamka mtukufu. Utajitanguliza mapema peponi, ukakae kwa miungu bure, na bado hapa duniani unahitajika kujua ukweli. Unazungumza upumbavu. Mfalme aliongea kwa hasira. Upumbavu ndio, lakini wenye ukweli mtukufu mfalme. Na kuna ukweli zaidi ya huo unaofahamu. Kwanza, mapenzi ya mtukufu Malkia kwangu yalikuwa makubwa kiasi cha kusababisha usiweze hata kuniangamiza kama ulivyokusudia. Na cha pili pia, ambapo hukuwa unakijua kabisa hapo awali na unachopaswa kukijua ni hiki hapa. Hata mtoto kijana mwanamfalme Gadi sio wa kwako mtukufu mfalme. Unazungumza nini we mpuzi? Midomo na mikono ilimtetemeka baada ya kusikia maneno hayo. Tulia mtukufu mfalme, nina mengi sana kukueleza. Kwanza, unajua vizuri kuwa wakati ule mkeo anashika ujauzito kimahesabu, wewe ulikuwa vitani na mimi nilikuwa nyumbani. Uliniachia kazi ya kuilinda familia yako, na ni wakati ule ule mapenzi yangu na mtukufu Malkia Lilinda ndio yalikolea haswa. Sasa unadhani nini kingetokea mtukufu mfalme, hata kama wewe ndiye ungekuwa ni mwanaume? Ni kumpachika mimba. Ndio maana nikataka kukupindua kabisa, ili nibaki na familia yangu kamili. Lakini kwa bahati mbaya watu wako wa pembeni walipata taarifa zangu wakakunongoneza, ukagundua na kuagiza ni uwawe. Lakini amri ya mfalme ya kuagiza kuuawa kwa mtu, ni nani anayeweza kupingana? Hamna kuipinga. Na nani anayeweza kuepuka adhabu ya mfalme kirahisi rahisi hivi hivi? Hakuna mtu kama huyo. Kuiepuka kwangu sio mimi tu, yaani sio mimi mwenyewe, ila ni kwa sababu ya mahaba mazito ya mkeo Malkia. Na ndio maana siku ya adhabu alikuwa mkali sana, akionekana yeye ndio mwenye uchungu mno na kitendo cha wewe kutaka kupinduliwa. Akaamua kukuomba atekeleze yeye mauaji yangu. Lakini unajua nini kilichotokea? Hicho sihitaji kukusimulia wewe ambaye ni mgonjwa. Unahitaji utulivu kwa mujibu wa tabibu. Ila kuniona hapa ndio jibu tosha la kilichotokea mtukufu mfalme. Samahani. Falu, una... Mfalme alitaka kuongea lakini hakuweza. Akabaki amejishika kifuani upande wa moyo huku ametoa macho, akihisi maumivu makali baada ya kupewa taarifa hizo zenye ukweli na za kushtusha. Mikono ikaanza kutetemeka na mwili mzima. Oho, samahani mtukufu mfalme. Falu aliongea na kushika mkono wa mtawala huyo, kisha akaichomoa pete ya kifalme kidoleni mwake taratibu na kuivaa yeye kwenye kidole chake kiganjani. Na hiyo iliashiria kuwa anahamisha mamlaka ya kifalme kutoka kwa mzee huyo na kuja kwake. Msikilizaji, naomba nikudokeze kitu. Kwa sheria ya nchi ya Romola, ishara kuu ya ufalme ni pete ya kifalme kidoleni. Pete ambayo ni moja tu na yenye mamlaka makubwa sana. Iwapo mtu ataivaa pete hiyo, daima huwa haivuliwi kabisa kwenye kidole cha mtawala. Haivuliwi kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, na hata kwa changamoto au dharura yoyote ile. Iwapo ukiivua, basi umevua utawala na mamlaka yako.
Askari na watu hawatakuinamia hata kama una majoho ya kifalme na taji ya dhahabu ya kifalme kichwani. Bila pete hiyo, hata kwa dakika moja tu utakayoivua hautatambulika. Lakini hata uwe uchi, hauna vazi la kifalme wala taji ya dhahabu ya kifalme kichwani, ukivaa tu hiyo pete utainamiwa na kutambuliwa kama mfalme kamili wa nchi ya Romola. Basi turudi sasa kwenye uhalisia. Unafanya nini Falu? Tunabadilishana mamlaka tu. Kwanza Gadi hajaiva bado kutawala, na mimi baba yake mzazi nipo. Kwa nini sasa nisimsaidie baba wa kambo majukumu mpaka pale mwanangu atakapoiva ili aje kuwa mtawala baadaye? Sasa mimi ndiye mtawala Tobeki, mtawala wa nchi hii kubwa na nzuri Romola. Mtawala niliyekuwa na ndoto hii kwa muda mrefu nikijaribu kutimiza kwa wakati ule, lakini sikufanikiwa. Ila kwa wakati huu ishukuriwe miungu, imenitimizia ndoto yangu hii ya muda mrefu sana. Mfalme Falu aliongea huku akizunguka kitanda cha Tobeki ambaye hakuamini anachokiona na kinachotokea siku hiyo. Kama yeye alivyoingia kimapinduzi miaka mingi iliyopita, ndivyo na yeye anavyotolewa kimapinduzi ya kimya kimya akiwa mgonjwa kitandani. Walinzi, askari! Tobeki, maana sio mfalme tena, ni Tobeki, alipiga kelele kwa kujikaza. Askari wakasikia na kujaribu kufungua mlango, lakini hawakuweza kwa sababu ulikuwa umefungwa kwa ndani. Taharuki ikaanza baada ya kugundua aliyekuwa mfalme Tobeki yupo ndani na mtu amejifungia mlango kwa ndani. Malkia Lelinda na kijana wake mwanamfalme Gadi nao walipata taarifa na kuja mbio mbio, askari wakiupiga mateke mlango huo kwa nguvu ili wafungue. Lakini tabibu ama daktari mkuu wa mfalme alipokuja aliwakataza. Aliwakataza wasifanye kitendo hicho ambacho kingeondoa haraka maisha ya mfalme. Hawakumsikiliza. Kwa amri ya Malkia Lelinda na mwanamfalme Gadi wakaendelea kuupiga mlango huo ambao kwa bahati nzuri ulifunguliwa, na aliyekuwa ndani hakuwa mwingine ila ni Mfalme Falu ambaye alikuwa akitabasamu akiwa na pete ya kifalme kiganjani kwake kwenye kidole. Askari wote wakainamisha vichwa vyao kama salamu ya heshima mbele yake, wakati mwanamama Lelinda na kijana wake wakibaki kwenye mshangao, wakiwa hawaamini wanachokiona kwa macho yao mawili. Falu, Falu, ndio umefanya nini? Mwanamama Lelinda alimuuliza. Falu sio jina langu, niite mtukufu mfalme Falu. Mtukufu mfalme kivipi? Wewe kama nani mpaka tukuite mtukufu mfalme? Mwanamama Lelinda na kijana wake Gadi waliuliza kwa pamoja, huku kijana huyo akitaka kumtwanga ngumi mwanaume huyo baba yake mzazi, lakini akashikwa mkono na askari walinzi wakimzuia. Mwanangu, haujisikii vizuri kuendelea kuwa mtukufu mwanamfalme. Na wala sio hivyo tu. Mama yako mrembo bado ni malkia wangu. Wala msitie mashaka, ni mabadiliko madogo tu nimeyafanya ambayo wala hayatamwathiri mtu yeyote yule kati yenu. Aliwajibu huku akitabasamu na kuwapita bila kujali, huku askari wakimfuata nyuma nyuma kumlinda. Mwanamama Lelinda na kijana wake Gadi wakimtazama kwa hasira. Kisha wakaacha na kuingia chumbani haraka haraka kumwona mzee Tobeki ambaye sio mfalme tena kwa sasa, ni raia tu kama wengine, baada ya kuvuliwa pete yake hiyo ya mamlaka ya utawala kidoleni. Baba, mume wangu mfalme. Walimkimbilia kitandani wakamkuta akiwa amejishika kifuani upande wa moyo huku ametoa macho. Kwa nini ulinidanganya muda wote huu Lelinda? Kwa nini? Alikohoa. Kwa nini Lelinda? Sikuwa na jinsi mume wangu, lakini kila kitu kitakwenda sawa tu mume wangu. Usijali, utapona tu. Alimjibu, na wakati huo tabibu akaja mbio mbio na wasaidizi wake. Tafadhali mnipishe nimhudumie, niokoe maisha yake hapo hatarini. Haina haja tabibu. Mimi si wa kupona tena, lakini nina neno moja tu. Mfalme aliongea na kukohoa huku akiwatazama mke wake na kijana Gadi, na nyuma yao akamwona tena marehemu Bihatia akiwa kwenye mavazi yake meupe. Akakaa kimya akimtazama tu bibi huyo ambaye hata kuzikwa bado hajazikwa. Mwili wake umehifadhiwa ukisubiri siku 7 ndipo uzikwe, Kama zilivyo tamaduni kwa mtu yeyote yule mkuu katika nchi. Akaja na kukaa pembeni mwa kitanda chake. Unataka useme neno gani tena Tobeki? Hauna muda tena. Nimekuja kukufuata na kukukaribisha huku, twende. Bihati alimnyoshea mkono huku akiinuka taratibu. Twende wapi? Twende tu mtukufu mfalme, utapona. Miungu inakusubiri. Alijibiwa na kukubali mkono wa mwanamke huyo na kuanza kuinuka taratibu, huku waliomzunguka wakimuona amelala lakini akiweweseka. Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu! Baba! Baba! Walimtikisa tikisa huku tabibu akihangaika kujaribu kumchoma sindano za asili aokoe maisha yake, lakini tayari alitulia kitandani bila kutikisika, huku macho yake yakifumba. Tabibu akampima tena kwa mara nyingine na kushusha pumzi huku akiwatazama mkewe na kijana wake. Mbona humshughulikii tena? Mwanamama Lelinda alimuuliza. Samahanini na poleni sana. Hatunaye tena duniani, alijibu kwa masikitiko. Heshima kwa mtukufu mfalme Falu. Kamanda wa jeshi aliongea kwa sauti ya juu na ya amri mbele ya mtawala huyo mpya. Askari wote wakachapa miguu ardhini, yote miwili, wa kulia na wa kushoto. Kisha wakanyoosha mikuki yao ya chuma juu na ngao zao. Kisha wakatoa upanga na kunyoosha pembeni. Mguu mmoja ukapiga goti chini ardhini na kuinamisha vichwa vyao kama salamu ya heshima mbele ya mfalme ambaye alibaki ametabasamu akivitazama vikosi hivyo vya askari vilivyosimama mbele yake kumpa heshima. Mimi ndiye mtawala sasa, niliyeachiwa utawala na hayati mtukufu mfalme Tobeki, ambaye amekufa katika hali ya ugonjwa wake na kuniamini mimi nichukue utawala badala yake. Malkia Lelinda bado atakuwa malkia wa nchi hii na mwanamfalme Gadi naye atabaki kuwa mwanamfalme mpaka hapo watakapoenda kinyume changu. Atakayeenda kinyume changu nitamfyekelea mbali, na atakayekuwa upande wangu basi atakula mema ya nchi. Tumeelewana? Mfalme Falu aliongea kwa sauti ya amri. Ndiyo mtukufu mfalme Falu, uishi milele, uishi milele. Vikosi vyote vilimuitikia na panda ama baragumu likapigwa kwa ajili ya kuwakusanya watu hao wote ili wapewe taarifa ya mabadiliko hayo mapya na juu ya kifo cha mfalme. Malkia Lelinda na kijana wake mwanamfalme Gadi wakiwa wamesimama mita kadhaa chini ya uangalizi maalum wa askari walinzi. Wakati huo huo, mwanamama mchawi Ndota alitoka akiwa amevalia mavazi yake ya kimalkia, jambo lililomshtua zaidi mwanamama Lelinda, akishangaa kubadilikiwa na shangazi yake huyo ambaye naye alikuwa chini ya ulinzi wa askari ama bodyguards wapatao watano, akiwemo aliyekuwa mlinzi mkuu wa Malkia Lelinda. Walipopita karibu ya Lelinda na Gadi, kijana wake mwanamama huyo kwa hasira akataka kumfuata amshike amvute ili amuulize vizuri maswali kuhusu kinachoendelea, lakini walinzi wakamzuia asije akafanya kitu chochote kile kwa malkia, asithubutu hata kumshika malkia huyo mpya. Mwanamama Ndota akamtazama Lelinda na kutabasamu. Niambie binti yangu mpenzi, ulitaka kusema nini? Shangazi yako nipo hapa na kusikiliza. Nani binti yako? Sina shangazi kama wewe, msaliti mkubwa wewe. Hapana, wala mimi sio msaliti kama unavyonichukulia Lelinda. Kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake, na kamba yangu tu imezidi urefu, wakati yako ikiwa imeshakatwa. Kwa hiyo wala usinifikirie vibaya hata kidogo. Unaongea tumbo gani? Naenda kwa mume wangu mfalme. Tutazungumza baadaye nikipata nafasi tafadhali. Alimjibu kwa kejeli na kumpita taratibu, huku mwanamama Lelinda akiwa amemkazia macho kwa hasira mwanamke huyo, akitamani amrukie ammeze mzima mzima, lakini asingeweza. Akiwa haamini macho yake, leo nchi ambayo ilitakiwa kuwa mikononi mwa kijana wake mwanamfalme Gadi, lakini imekuwa mikononi mwa aliyekuwa mchepuko wake Falu na shangazi yake mchawi mwanamama Ndota. Mwanamfalme Gadi alikuwa kimya tu huku akitazama pete iliyokuwa kidoleni mwake, akiwaza cha kufanya kupitia pete hiyo ili azuie kinachoendelea kwa sasa.
Bindota alipitiliza moja kwa moja mpaka kwa Mfalme Falu, akasimama kando yake. Mwanaume huyo akamgeukia taratibu. Vipi? Una lolote la kuzungumza mbele ya umati huu wa askari? Hapana mume wangu mfalme, sina chochote cha kusema, yote umeshayasema tayari. Vizuri, Kabla hajamaliza kuzungumza, mara ghafla akahisi kidole chake chenye pete ya kifalme kikivutavuta kiganjani. Akainua mkono na kujitazama. Akakiona kidole hicho kikitetemeka na kutetemeka tena, na pete ikataka kutoka. Kuna nini? Mwanamama Ndota alimuuliza. Nahisi kama pete inataka kutoka kidoleni. Kabla hajamaliza sentensi yake, ni kweli pete ilianza kumtoka kidoleni. Akakishika kidole hicho kuizuia isimtoke. Lazima kuna uchawi hapa. Lazima kuna uchawi hapa. Mwanamfalme atakuwa anajaribu kutuchezea. Nimekumbuka. Kumbe anayo pete iliyotoka kwenye sanduku la siri. Lazima tumzuie asije akafanikiwa jambo lake. Mzuie haraka Ndota. Mfalme Falu aliongea kwa maumivu makali akiwa amejishikilia kidole chake, akilazimisha pete hiyo ya kifalme isitoke. Mkamateni na mpelekeni ndani. Malkia Ndota alitoa amri. Askari wakamkimbilia mwanamfalme Gadi ili wamkamate, lakini hawakuweza. Alitoweka kimiujiza. Wakabaki wanatazamana tu wakiwa hawamuoni alipo. Wakabaki wanaangazangaza kulia na kushoto kama watamuona hata mama yake. Linda naye akashtushwa na kitendo hicho cha mtoto wake kutoweka. Katika hali ya kutatanisha, akabaki ametoa macho. Mfalme Falu naye akiwa katika hali ya sintofahamu ameduaa, akashangaa Gadi akimtokea kwa mbele. Akashtuka na kuanza kurudi kinyume nyume taratibu akiwa ametoa macho. Gadi mwanangu, wewe ni mtoto wangu. Tafadhali nisikilize. Usifanye jambo lolote lile baya kwangu. Aliongea kwa uoga alipomwona kijana huyo ametokea tu ghafla baada ya kutoweka ama kuyeyuka upande ule wa askari ambao hawakumuona. Ikabidi waje kumkimbilia huku aliposimama Mfalme Falu, waje wamsaidie mtawala huyo. Hata kama ni babangu, lakini sitakusamehe kwa upuuzi ambao umeufanya. Alimjibu na kuchomoa upanga wake akitaka kumchoma nao. Gadi, hapana, ni baba yako huyo. Mama yake Linda alimpigia mayowe. Askari nao walifika mbio mbio kujaribu kumshika kijana huyo, lakini walichoambulia ni kichapo kisichokuwa cha mfano. Wao pamoja na silaha zao. Walikuja wengi, lakini aliwatandika huku Mfalme Falu akijaribu kukimbilia ndani alipoona mambo magumu. Taharuki ilizuka ndani ya kasri. Askari karibia wote takribani 200 waliokuwa ndani ya kasri walimzingira kijana huyo kujaribu kumdhibiti, lakini waliambulia kichapo kisichokuwa cha kawaida, huku mama yake aliyekuwa awali amejawa na wasiwasi akishangilia. Wakati huo mwanamama mchawi Ndota hakuonekana tena nje, alikuwa ameshakimbilia ndani, na mwanamama Lilinda naye akaingia ndani ya jumba hilo, huko huko ndani kuwafuata wawili hao, mchepuko wake wa zamani Falu na shangazi yake Ndota waliokimbilia ndani. Wakati kijana wake Gadi akiwatembezea kipigo askari waliokuwa wamemzongazonga, na alipoona wanamjalia kwa wingi, akaitamkia pete impoteze, ikamtoesha, akapotea na kuwaacha wanapigana na upepo. Mfalme Falu alikuwa akipandisha ngazi kuelekea chumbani kwake kwa hofu ili akajifungie humo kwanza, lakini alipofika kwenye mlango wake, wakati akiwa amenyosha mkono kutaka kufungua, ghafla mwanamfalme Gadi akatokea mlangoni, akataka kumgusa yeye na kujikuta akitandikwa ngumi nzito ya shavu iliyomrudisha nyuma hatua kadhaa. Akajishika shavu na kutazama mkono wake, kisha akamwambia, "Unathubutu kunipiga mimi baba yako Gadi? Sina baba kama wewe, umebaki jina tu. Kamwe sitakubali kabisa." Alijibiwa. Mfalme Falu akarudi kwa kasi ya upepo wa kisulisuli na kuanza kuzichapa yeye na mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa. Mwanamama Lilinda akaja mbio mbio na kushuhudia kinachoendelea. "Acheni! Acheni!" Aliwapigia kelele, lakini hakuna aliyemsikiliza kati yao. Wakazidi kuendelea kutwangana ngumi, baba na mwana, huku Mfalme Falu akionekana kuzidiwa na kijana huyo ambaye licha ya kuwa na uzoefu wa kupigana, lakini kwa mzee huyo mpiganaji wa muda mrefu ambaye vinasaba vya damu yake navyo vimechangia kumpa ushujaa, Kwa uzoefu wake asingetoboa, isipokuwa pete ilimsaidia kukwepa makonde karibia yote ya baba yake huyo mzazi. Mwanamama Lilinda akaamua kuwakimbilia huko huko akiwa katikati ya ngazi, lakini katika kukimbia akiwa kwenye ngazi ya juu ya mwisho kabisa, kwa bahati mbaya kiatu alichokuwa amekivaa kikateleza kwenye ngazi mojawapo. Akateleza na kuishia tu kuanguka. Moja kwa moja akabilingita kutoka ngazi ya juu na ya mwisho kabisa mpaka ngazi ya chini na ya mwisho kabisa. Mama! Gadi alitoa macho. Lilinda! Mfalme Falu naye alitoa macho wakisitisha mapigano. Mwanamama Lilinda alikuwa chini ameanguka baada ya kuporomoka kwenye ngazi ya juu mpaka chini. Amefunika macho yake na kutulia tuli. Gadi na mwanamfalme Falu, baba yake, walimkimbilia pale chini sambamba na askari wengine waliokuwa karibu. Mama, Lilinda. Wote walijaribu kumtikisa tikisa lakini hakuamka. Ikabidi askari wambebe na kumpandisha juu kuelekea chumbani kwake. Wakati huo mwanamama Ndota mwenyewe akiwa juu amekunja mikono yake kifuani. Alikuwa akitazama tukio hilo kwa ukaribu sana. Walipomfikisha mwanamama Lilinda chumbani, wakamlaza kitandani taratibu, na tabibu mkuu wa familia ya kifalme na wasaidizi wake wakaja mbio mbio, na wote wakatolewa ndani ya chumba hicho ili kupisha matibabu yaendelee. Mfalme Falu na mtoto wake Gadi walikuwa nje ya chumba hicho wakisubiri taarifa ya tabibu ama daktari ili wajue kinachoendelea kwa mgonjwa wao huyo. Mama yangu akipatwa na jambo baya kwa ajili yako, sidhani kama nitakuacha salama wewe. Unawezaje kumwambia baba yako maneno kama hayo Gadi? Ni nini hasa ambacho unajivunia? Aliulizwa na mwanamama Ndota aliyekuwa na kijikaratasi mkononi anakikunja kunja. Naongea na huyu mzee na siongei na wewe. Ni vyema ukafunga mdomo. Basi kabla sijafunga mdomo wangu, ngoja ni ufungue mdomo wako kwanza, alimwambia akiwa ameshakikunja kikaratasi hicho alichokuwa amekishika mkononi na kukipuliza kwa mdomo, akimpulizia kijana huyo ungaunga usoni. Gadi akalegea na kuanguka chini mzima mzima akipoteza fahamu. Ndio unafanya nini Ndota? Usijali. Ni kawaida tu Falu, wala usiwe na wasiwasi, alimjibu huku akitabasamu, na askari walinzi wakaja mbio mbio na kumbeba wakaondoka naye. Juu tayari kulionekana njiwa akiruka angani kwenye jumba hilo la kifalme, akitalitalii na kuchora ramani. Hakuwa njiwa mwingine ila ni Wakeri aliyeachiwa na Bihatia marehemu. Na sio hivyo tu, gari la farasi la kikosi cha askari liliingia taratibu, na chini ya gari hilo Nyani Moga akiwa ametulia tuli amejibanza, wakati gari hilo likiingia ndani ya kasri. Na mita kadhaa kutoka lilipokuwa jumba hilo ama kasri la mfalme, alikuwa kijana Keri akiwa ametulia tuli amejibanza kwenye mti mmoja mkubwa, akitazama kinachoendelea kwenye geti kuu la jumba hilo, akisoma ramani ili naye aingie kumfuata Nyani Moga ambaye ameingia ndani ya jumba hilo la mfalme bila kuonekana. Hivi Moga anasema ukweli kuwa pete ipo humu ndani ya kasri? Kama ipo humu, ni nani aliyeleta? Keri alijiuliza huku akijikuna kuna kichwani baada ya kushawishiwa na Nyani Moga waje mpaka ndani ya jumba hilo la kifalme, huku amevaa sare za kiaskari zile alizozitoa kwenye jumba hilo hilo siku ile alipofungiwa kwenye nyumba ya adhabu, chumba ambacho alifungiwa na mfalme Tobeki ambaye kwa sasa ni hayati, amekwisha kufa. Alitoka taratibu na kuanza kuelekea kule kule ndani ya kasri baada ya njiwa na Nyani Moga kutangulia. Askari mmoja aliyekuwa kwenye doria alikuja na farasi wake mita kadhaa mpaka huku alipokuwa Keri. Alipofika Keri akajificha zaidi asije kuona na jamaa huyo, ambaye alishuka kwenye farasi wake taratibu alipofika eneo hilo akiwa na upanga na mkuki wake mkononi. Keri akazunguka upande wa pili na kumwahi farasi wa askari huyo, akampanda yeye haraka mgongoni na kuanza kumkokota taratibu kwenda getini alipotokea askari huyo, ambaye akiwa anakojoa akashangaa kuona farasi wake akichukuliwa kinyemela nyemela. Wewe unampeleka wapi farasi wangu? Rudi hapa, alimuita akimkimbilia mbio mbio, lakini akamkosa kijana Keri.
Jana Keri akiwa juu ya farasi akasogea mpaka kwenye geti la jumba hilo la kifalme, huku akishushashusha vizuri kofia yake kichwani asije akagundulika na kuungana na askari wengine waliokuwa doria, akijichanganya nao ili kumchanganya askari huyo aliyemuibia farasi. Na ni wakati huo huo msafara wa waziri mkuu na familia yake ulikuwa ukija ndani ya kasri taratibu. Na sio waziri mkuu tu, mawaziri wote wakiwa wamekuja kuomboleza kifo cha hayati Mfalme Tobeki baada ya taarifa hizo za kifo. Gari la kwanza kuingia getini lilikuwa la waziri mkuu, ndani akiwa na mke wake na binti yao Tamara, ambaye alikaa upande wa dirishani. Keri akiwa juu ya farasi pembeni kabisa mwa lango ama geti kuu la jumba hilo. Mwanadada Tamara wakati akipita na gari lao aliuona uso wa kijana huyo akiwa kwenye mavazi ya kiaskari. Keri, alimuita kwa mshangao mpaka baba na mama yake wakasikia, na Keri mwenyewe aliyekuwa juu ya farasi ndio anahangaika kushuka chini akasikia akiitwa jina lake kutokea ndani ya gari hilo la farasi. Akatazama ni nani aliyemuita na kumuona mwanadada mrembo Tamara akimpungia mkono. Naye akampungia mkono na kumuonesha ishara ya kidole kinywani akimtaka anyamaze, maana aliogopa mwanadada huyo asije kumharibia mpango wake ambao aliuandaa siku hiyo ili kuipata pete yake ambayo kwa mujibu wa Nyani Moga alidai kuiona ikiwa kwa mwanamfalme Gadi, ambaye kwanza walienda kujaribu kutazama nyumbani kwa kijana huyo kabla ya kuja kwenye kasri kuu. Nyumbani kwake waligundua kuwa hayupo kwa utafiti uliofanywa na njiwa na kuja kuwapa taarifa Nyani Moga na Keri, na wakaja na huku ndani ya jumba ama kasri kuu ambapo pia kulikuwa na pilikapilika nyingi na wageni wengi baada ya kutangazwa kwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa mtawala wa nchi hiyo, hayati Mfalme Tobeki. Keri kafanya nini? Umemwona wapi? Mama wa Tamara alimuuliza bintiye, jina hilo likiwa sio geni masikioni mwao. Tamara akatikisa kichwa tu kumaanisha hakuna kitu, lakini huku akichungulia chungulia nje kama atamuona tena kijana huyo. Keri amefuata nini tena humu ndani ya kasri? Alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu wakati gari lao likiingia, na kumbe Keri alikuwa nyuma ya msafara huo wa askari ama walinzi wa waziri mkuu akiongozana nao wakati wanaingia ndani ya jumba. Walipoingia tu akajichanganya na askari wengine wa ndani ya jumba hilo akiwa macho juu juu kutafuta kinachoendelea kwenye jumba hilo. Alitazama juu akamuona njiwa anatalitalia angani. Akatikisa kichwa na kuangazangaza macho kumtafuta Nyani Moga ambaye alitangulia kuingia ili ajue yuko wapi. Moga yuko wapi? Alijiuliza, na alipotupa macho kwenye gari moja la askari chini akaona mkia kwa mbali ukicheza cheza. Ikabidi alifuate na kuchungulia, akamkuta nyani huko akiwa chini ya gari hilo la farasi alilodandia na kuingia nalo lililokuwa limebeba kikosi cha askari 10. Wo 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 wo! Nyani Moga alilia akiwa amenasa chini hawezi kutoka. Na kutoa Moga, tulia hapo hapo kwanza, nifanye namna. Alimtuliza huku akiangalia angalia cha kufanya, akitafuta cha kumtolea. Alipoona amekikosa ndipo akaamua yeye mwenyewe kuingia chini uvunguni mwa gari hilo ili amsaidie rafiki yake huyo kumchomoa chini. Unafanya nini hapo ndugu? Askari mmoja alimuuliza akiwa ameshaingia uvunguni amemshika Nyani Moga amsaidie. Askari huyo taratibu akainama ili ajue kinachoendelea chini uvunguni mwa gari hilo la farasi. Keri akibaki ametoa macho, maana kama za mwizi 40 basi ndo wakati wa kugunduliwa umekwisha kufika. Akiwa na nyani wake. Samahani, unaweza kwenda kunitafutia kitu nje? Sauti ya kike ilisikika ikimuuliza askari huyo ambaye kabla hajainama na kutazama chini kuna nini. Akageuka na kukutana na mwanadada mrembo, hakuwa mwingine ila ni Tamara, binti wa waziri mkuu. Oh, haina shida mrembo. Kitu gani hicho? Askari alichekacheka. Kaniletee ua tu kwa ajili yangu. Wow, ua. Sasa hivi mrembo, sasa hivi nakuletea. Alijibu na kutoka mbio mbio kwenda kutafuta ua. Na Tamara akachuchumana kuwaita Keri na Nyani Moga waliokuwa chini uvunguni mwa gari hilo. Huku askari wengine wakipitapita na kutembea tembea wakiwa kwenye pilikapilika. Nyani Moga haraka haraka akiingia ndani ya gari hilo la farasi asije akaonwa. Na Keri akaweka kofia yake ya kiaskari vizuri na kutazamana na mwanadada Tamara. Keri, Umefuata nini humu ndani ya kasri? Mbona hii ni hatari? Pete, nimefuata pete. Anao mtukufu mwanamfalme. Pete ya nini? Ah, ni stori ndefu sana Tamara. Asante kwa kunisaidia. Tutaonana baadaye. Alimjibu na kuondoka mbio mbio kuelekea kwenye jumba ama kasri. Akatafuta njia ya kuingia mpaka ndani kabisa, akimwacha mwanadada Tamara amesimama ametoa macho tu. Pete ipi hiyo jamani anayozungumzia Kerry? Alijiuliza mwenyewe bila majibu. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia tamati ya sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri kabisa ambayo bado inaendelea, na mwendelezo wake utaupata hapa hapa Simulizi Mix. Usiache tu kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya mwendelezo na burudani zaidi. Asante kwa kunisikiliza.